Mimi kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, lakini vile vile ni pamoja na kuwashukuru umoja huu wanaosimamia vituo vyetu vya watoto na wanaoishi kwenye mazingira magumu. Nianze kwa kusema nimeshangazwa sana na kitendo hiki. Ndio mara ya kwanza nakutana na tukio la aina hii, na nilipopewa taarifa jana nikasema hili jambo likoje, sikulielewa, kwa sababu uzoefu wangu nyakati zote wenzetu hawa maeneo yote niliwahi kupita huwa wakipita wakitutaka tuwashike mkono. Sasa leo wamekuja wao wakisema kwa hili jambo lililotokea Katesh hatukuweza kushiriki mapema, lakini tumeona tujikusanye na hicho kidogo, pamoja na mazingira ya kazi zetu kuwa na changamoto nyingi, lakini lazima tuwashike wenzetu ambao wamekutwa na jambo kubwa zaidi. Kama walivyosema mwenyewe mwenyekiti, ni kwamba leo kwangu, kesho kwako. Na mimi niseme kuna msemo wa Kiswahili unaosema kutoa si utajiri, ni moyo. Sasa ule msemo mimi nimeutafakari tokea jana, nimewahi kudhani najua maana yake, lakini leo nimethibitisha. Hao wenzetu wana mahitaji mengi kutokana na kwamba wamejitoa kuwasaidia wenzetu wenye changamoto za kimaisha, haswa vijana na watoto na wazee na hata wale wenye ulemavu. Lakini leo tunawaona badala ya kusema twende kwa mkuu wa mkoa kama siku zote tukaombe kusaidiwa, wao leo wamekuja wanasema wenzetu wamekutwa na kubwa zaidi kuliko changamoto zetu. Mimi nafikiri ni fundisho kubwa sana kwetu. Sisi kama mkoa tunaratibu, kuna misaada tulishapeleka, lakini bado kama kuna misaada mingine tuko tayari kusaidia kuratibu kupeleka. Na mimi niseme sisi mkoa tulishasema tutasafirisha. Kwa hata ile fedha ya kusafirisha mliotuletea sisi tuahidi tutaifikisha. Tena tutakachofanya, rasi ataiweka kwenye akaunti, tutawapelekea ile deposit na tutawaandikia barua ya kukiri kupokea vitu vyote, mmetupa orodha na deposit slip ya ile fedha. Kwa sababu katika jambo Mheshimiwa Rais ameeleza kwa uwazi ni uadilifu na usimamizi thabiti wa hii misaada inayotolewa ili wafikie walengwa. Mimi nirudie tena kuwashukuru sana, yaani ni jambo la kiutu sana mmelifanya. Mheshimiwa, nitafikisha salamu kwa Mheshimiwa Rais kwamba kuna wananchi wako wa Tanzania wazalendo wenye moyo mkubwa sana wa kusaidia binadamu wenzao.
Tumekutana tukaamua kuchangia kitu kidogo kwa ajili ya kumuunga mkono mkuu wetu wa mkoa ili aweze kwenda kuwashika mkono ndugu zetu wa Hanang. Tunajua kwamba walipata shida ya mafuriko, kwa hiyo tumechangia chakula kidogo, mchele, unga, mafuta, nguo pamoja na vitu vingine kidogo, lakini pia mzigo huu ili usichelewe kuwafikia wahanga, pia tumechangia pia gharama ya kusafirisha kutoka hapa kwenda moja kwa moja kwenye eneo husika. Kwa hiyo tunashukuru kwa nafasi hii tuliyopata, tukiomba pia wadau wengine waendelee kumshika mkuu wetu wa mkoa mkono ili tuendelee kuwasaidia wenzetu Watanzania wenzetu. Wanasema Waswahili, leo kwako kesho kwangu. Kwa hiyo inapotokea shida kwa mwenzako, basi ni vizuri ukajitoa na wewe ukamshika mkono, maana hujui kesho yako. Tunashukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kutupa nafasi. Tunashukuru kwa juhudi zako.
Asante sana.
Asante sana baba.
Asante.
Kwanza tuwashukuru wenzetu wa Arusha Child Right Organization kwa mchango waliowasilisha kwa mkuu wetu wa mkoa ili yeye aweze kuwasilisha kwa waathirika wa majanga ya mafuriko kule wilayani Hanang. Wao kama wadau wa watoto tunajua kule kuna watoto ambao waliathirika, kama ambavyo tunaona wameweza kuitika kwa kiasi kikubwa, tunaona shehena walioweza kuileta, na basi Tunamshukuru Mungu kwamba sasa wanaweza kuwa wamefanya.
Sawa, sisi kama wadau tunaungana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu kuwasapoti wenzetu waliopata majanga haya. Tumewaletea baadhi ya vitu, mafuta, vyakula, sana sana vyakula na nguo, maana sidhani kama kuna vitu vingine, ni vyakula na nguo.